Na mdogo wangu ambaye alikuwa ameenda kikazi, kwa alikuwa anasoma. Alipokuwepo huko shule, sasa wakati wamepanga, akawa anatoka nje mida ya usiku. Alipokuwa anatoka nje mida ya usiku, kulikuwa kuna mbwa, akawa ametoa simu yake tochi, akawa amemulika yule mbwa. Kitendo cha kumulika yule mbwa, akawa ameganda pale pale. Sasa wenzake wakawa wamesubiri, hawajamuona. Saa nzima imepita, kwa hiyo ikabidi wao ndo waende kumwangalia. Ile wanafungua mlango akakuta ameganda, ndio ile kumuita naye kama vile wamemshtua, wakamuuliza vipi, mbona umesimama hapa muda mrefu? Ndo akasema mimi mwenyewe sielewi, ila kuna mbwa nimemulika. Kitendo cha kumulika yule mbwa ndo imenitokea hii hali hadi sasa hivi hapa. Sasa yule mama ambaye alikuwa amepanga kule akamwambia kuna wenzenu hivyo alikuja kusoma na alipotoka nje akawa na yeye imemtokea hiyo hali,